E bwana, ni muda mwingine tena huu hapa tunakutana kwenye Smile FM, tunakutana kwenye Smile TV. Kuna mambo mengi sana ya kukujuza na kubwa zaidi ni kuhusiana na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu leo Machi 4 mwaka 2022 wamefutiwa mashtaka yote yaliyokuwa yakiwakabili katika Mahakama Kuu Divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Mbowe na wenzake wameachiwa baada ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP kuwasilisha hati ya kutokuwa na nia ya kuendelea na shauri hilo. Lakini nikukumbushe awali ilivyokuwa mahakamani leo. Kesi namba 16 ya mwaka 2021 ya Jamhuri dhidi ya Alfan Bwire, Adam Kasekwa, Mohamed Ling'wenya na Freeman Mbowe ilitajwa mahakamani leo. Watu walikuwa makini kusikiliza na shauri leo lilikuwa limeenda mahakamani kwa ajili ya utetezi. Bwire, Kasekwa na Ling'wenya walikuwa askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ katika kikosi cha makomando kilichopo Sangasanga mkoani Morogoro, ambao wanadaiwa kuachishwa kazi kwa nyakati tofauti tofauti kwa sababu za kinidhamu. Kwa mujibu wa sheria za jinai Tanzania, upande wa mashtaka ndio wenye jukumu la kuthibitisha kosa dhidi ya washtakiwa bila kuacha mashaka yoyote. Hivyo mashaka ambayo yalikuwa yanatarajiwa kuibuliwa na ushahidi wa kina Mbowe dhidi ya ushahidi wa Jamhuri yalikuwa yageuke kuwa faida kwa washtakiwa hao. Lakini Mbowe na wenzake, kumbuka, wanakabiliwa na mashtaka ya kula njama, kutenda vitendo vya kigaidi, kufadhili vitendo vya kigaidi ambayo inamhusu Mbowe peke yake, kushiriki vikao vya kutenda vitendo vya kigaidi, hii inawahusu wote, na kukutwa na vifaa na bastola ya kutekeleza vitendo vya ugaidi waliodaiwa kutenda nyakati na mahali tofauti kati ya Mei Mosi na Agasti 5 mwaka 2020 katika mikoa ya Morogoro, Kilimanjaro na Dar es Salaam.